Ni maonyesho ya sita ya kimataifa ya teknolojia ya madini yanayofanyika hapa mjini Geita katika uwanja huu wa Bomba Mbili, eneo ya IPZA. Na hapa tuko katika banda la TBA, tupate maelezo matatu kutoka kwa wenye banda hili.
Naitwa Suzi Mboya, ni mbunifu majengo hapa Wakala wa Majengo Tanzania. Nipende kuwakaribisha wananchi kuja kutembelea banda letu, wataweza kujifunza mengi ambayo tulioko nayo na pia wataweza kuona miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza sisi kama Wakala wa Majengo. Kwa mfano kama kwenye miradi ya idara yetu ya ushauri, tuna miradi kadhaa ambayo tumetekeleza, kwa mfano kama jengo la Ikulu ambako sisi tulikuwa ni wabunifu na pia tumesimamia jengo hilo hata likaweza kukamilika. Na pia kuna mradi wa mji wa serikali ambao unaendelea huko Dodoma ambako ni wizara na pamoja na taasisi zingine zipo 4, ambako mwanasheria wa serikali, wakili mkuu wa serikali, serikali mtandao na tume ya utumishi. Kwa wote hao tunawapatia huduma ya ushauri na zingine tunasimamia. Miradi 17 tunasimamia sisi kama Wakala wa Majengo.
Kwa jina naitwa Gwamaka Mwangasa, mimi ni afisa masoko kutoka Wakala wa Majengo Tanzania. Hapa mbele yenu kuna miradi ya kanda ya Ziwa ambayo inatekelezwa, ikiwemo ni jengo la makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kama linavyoonekana hapa kwa picha, lakini pia tumekamilisha jengo la mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Misungwi pale Mwanza pia. Lakini pia tumekamilisha hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza Sekou Toure ambayo limekamilika na linatoa huduma. Lakini pia tumekamilisha jengo la nyaraka na kumbukumbu za serikali na yeye pia limekamilika tayari. Ndio.
Naam, hayo ni baadhi ya majengo ambayo yamejengwa na hasa na TBA. Na sasa tuko kwa mtaalamu mwingine hapa. Karibu, tuambie jina lako ni nani na unafanya nini?
Naitwa Witness Charles, ni afisa masoko TBA. Mimi tumekuja kuelezea kuhusu miradi ya nyumba za makazi ambazo tupo nazo kama TBA, ambapo kuna huu mradi wa nyumba za makazi 3500 ambazo zinajengwa Nzuguni mkoani Dodoma. Kwa sasa ni mradi ambao umeshakamilisha phase ya kwanza ambapo tumejenga nyumba 150 na sasa tunaendelea na phase ya pili ambapo pia tunaendelea kujenga nyumba 150 nyingine. Vile vile TBA tuna nyumba maeneo mbalimbali nchini ambazo tunazipangisha na kuziuza kwa watumishi wa umma.
Naam, katika wakala tu katika banda la wakala wa majengo ya Tanzania TBA, ambapo sasa tunazungumzia kuhusiana na miradi ya mkoa wa Geita. Tungependa tupate ni majengo gani ambayo umeyajenga katika mkoa huu wa Geita. Uanze jina lako na tuambie unafanya nini.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Emil Raphael, mimi ni architect technologist. Najihusisha na ubunifu wa majengo. Ningependa nielezee kidogo kuhusu miradi tunayofanya kwa mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita tumefanya miradi mingi. Mojawapo ni ujenzi wa hospitali ya kanda ya Chato. Ujenzi wa hospitali ya kanda ya Chato kwa phase 1 na phase 2 ishakamilika mpaka sasa majengo yanafanya kazi. Pia kwa Geita ni ujenzi wa ofisi za TANESCO kwa maana ya ofisi ya mkoa wa Geita mpaka sasa ishakamilika na inafanya kazi pia na kwa mkoa na kwa wilaya ya Chato. Pia kuna baadhi ya majengo ambayo yanaendelea, mojawapo ni ofisi ya hazina, ujenzi unaendelea, tunafanya kazi ya usimamizi. Pia ofisi ya TRA na yenyewe inaendelea, tunafanya kazi ya usimamizi. Pia kwa mkoa wa Geita mojawapo ni ofisi ya mkuu wa mkoa, jengo limekamilika na inafanya kazi. Pia mojawapo na wilaya ya Nyang'hwale na Mbogwe, ujenzi ushakamilika, majengo yanafanya kazi. Ndo mojawapo ya miradi ambayo tumefanya national.
Naam, kwa upande mwingine mtazamaji angependa kufahamu kwamba uwepo wenu katika mabanda haya hasa katika eneo hili ya EPZA katika maonyesho haya ya teknolojia ya madini inahusiana vipi na TBA?
Kwanza kabisa TBA ni mdau mojawapo kwenye sekta ya madini, kwa maana tunatumia material mbalimbali ambayo yanamsaidia pia mchimbaji kwa maana kwenye sekta mbalimbali. Pia uwepo wetu kwenye haya mabanda tunaielimisha jamii na tunaionyesha miradi tunayoifanya ya serikali Ambayo inaisaidia jamii kwa ujumla. Mojawapo ni mahospitali, maofisi.
Na mpenzi mtazamaji, hao ni wakala wa majengo ya Tanzania ambapo kwa namna moja ama nyingine umepata nafasi ya kuweza kusikiliza shughuli unazozifanya.